Umetolewa na wakaazi wa kijiji cha Kangani na Kiwani na Nguji walipopatiwa msaada wa nguo na vyakula mbalimbali vilivyotolewa na kampuni ya Bopar na taasisi ya Al-Ikhlas kisiwani Pemba. Msaada huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 umetolewa kwa familia 600 za vijiji hivyo. Wakipokea msaada huo, wananchi hao wamesema bado wapo wenye hali ngumu za kimaisha na wanahitaji kupatiwa misaada ili waweze kuishi bila wasiwasi.
Kwa furaha na matumaini mema, kwa sababu umekuja wakati mwafaka. Na waomba wafanyabiashara wengine wawe na moyo wa kutoa, kwa sababu hasa wakati huu ni wakati wa kutoa.
Tuseme kama kuwasaidia vijana katika kuwashajikisha ili wapate kazi za kufanya.
Mkurugenzi wa kampuni ya Bopar Said Nasir amesema ataendelea kushirikiana na serikali katika kuwapatia huduma wananchi walioathirika na mvua.
Suala la kilimo ama suala la uvuvi, watuambie kitu gani cha uvuvi wanataka tuwasaidie, au cha kilimo kitu gani. Inshallah Mungu atatupa uwezo, tutawasaidia kwa hilo. Ni wajishughulishe na kilimo, wajishughulishe na uvuvi na mambo mengi mengineyo, mambo ya dini, mambo ya elimu, yote wajishughulishe nayo.
Mkuu wa wilaya ya Mkoani Bwana Hemed Suleiman amewataka wananchi hao kuthamini misaada inayotolewa na taasisi hiyo.
Mkubwa kwa Pemba na pia kwa Zanzibar kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wengine waendelee kujitolea na wasaidie wananchi kama anavyosaidia mfanyabiashara huyu Bopar.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.